Yaani kuna watu nyinyi mnawadhania kwamba ni wadhaifu, lakini Mwenyezi Mungu anasikia dua zao. Kuna wakati mmoja niliwaambia ni mara 10 ukaenda kwa mtoto mdogo ukapiga magoti akuombee, kulikoni hawa viongozi wanaovaa misalaba, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba matendo yao ni maovu sana, matendo yao ni machafu sana. Na kueleza ukweli, kiongozi unapotaka sala yako ijibiwe, unapotaka maombi yako yajibiwe, ni lazima ujitahidi kuwa na mahusiano mema, mahusiano masafi kati yako na nani? Na Mungu aliye hai. Lakini leo unakuta watu hawajibiwi maombi, mnafikiri Mungu ajibu maombi. Mungu anajibu maombi, lakini ni lazima, of course ni vitu ambavyo watu wanasema sio muhimu sana, lakini ni muhimu kwa sababu tunayemuomba ni Mungu aliye mtakatifu. Kwa sababu ni Mungu aliye mtakatifu, lazima na sisi tujifunze maisha ya nini? Ya utakatifu. Sio unakuwa malaya malaya tu, unakuwa mchungaji lakini ni mchungaji unatafuna kondoo. Praise and worship yote unaitafuna. Akisimama mwimbaji akiimba unageuka, endelea, unamwangalia huyu mtoto huyu ingetoka hapa naruka naye. Wewe unaruka na kila mtu, tunaruka na kila mtu. Ni lazima mchungaji, mtumishi wa Mungu uwe na maisha ya utakatifu. Na wewe pia unayeombewa lazima pia uwe na maisha ya nini? Ya utakatifu. Bwana asifiwe. Mnamuomba Mungu mnasema ajibu. Sio kwamba ajibu, anaangalia namna tunavyojichafua, anaona hapana, haya mambo sio kanuni zangu hizi. Ni mafundisho hayapendwi hayo, lakini lazima nikwambie ukweli. Mtu aseme amen.